Taarifa ambayo imetokea hivi punde kwenye peji ya klabu ya Simba imethibitishwa kabisa kwamba tayari kocha wa timu hiyo Robertinho Mbrazili tayari ametimuliwa kwa maana ya kufungashiwa virago. Taarifa ambayo imepostiwa na peji ya Simba imeandika kuwa taarifa kwa umma, klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili za kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Roberto Oviela Robertinho. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha wa viungo Corneila Hategekimana. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na unawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiwa na Selemani Matola ambaye amekuwa ni miongoni mwa makocha ambao wamedumu kwa muda mrefu sana, akifika akiondoka akirudi, na tunakumbuka Simba aliwahi kumsomesha Robert, kwa maana huyu Selemani Matola ambaye pia amewahi kuichezea Simba kwa mafanikio makubwa kabisa na amerejea tena kuisimamia klabu ya Simba kama kocha pia msaidizi. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Na si wamemaliza kwa kuandika Simba nguvu moja, imetolewa na Imani J Kajula, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 7 Novemba 2023. Hii ni taarifa mpya kabisa kutoka kwenye klabu ya Simba ambayo imepostiwa ndani ya muda mchache uliopita. Ukitazama hii posti tayari na comment 12,430 na huko unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wengi wamepokea na kwa mshtuko taarifa hii. Ukisoma baadhi ya komenti, anaitwa Sam Chaupole, yeye ameandika walitakiwa wanyonge kabisa. DJ7 akaandika he, akaweka emoji fulani za kushangaa. Nadhani unaweza kuona kwa namna gani ambavyo labda watu wamefurahia hii taarifa. Mwingine ameandika Yan Kacha Tizi ameandika sasa kocha kosa lake nini jamani? Afa akacheka. Motown Sanya ameandika kwa kweli tulivumilia sana, hebu wapitie hapa Tandale kwanza. Sijui anamaanisha nini huyu. Fam Mshari ameandika mimi kama Simba damu nimeumia sana, afa akacheka. Pila objective hatutoliona au watu wanajaribu kunani kucheka. Anaitwa Yusuf Brave, huyu ni mtangazaji pia kutokea Kiss FM. I am Juju ameweka tu hapo mtagli kadomomo afa akaanza kucheka. Kuna mwingine anaitwa Kalima Story, huyu ni mwanamitandao ameandika he, sasa itakuwaje, mbona mapema sana jamani. Comment ni nyingi sana kwenye hii post ya Simba. Nadhani kwa wewe ambaye unatumia mitandao ya kijamii ukienda kwenye hii page ya Simba, hizi comment ambazo unazisoma hapa unaweza naye pia ukaenda afu ukaziona. Nimeenda kwenye page ya Robertinho, kwenye page yake yeye mwenyewe nione yeye ameandika nini hasa. Hakuna alichokiandika. Post yake ya mwisho aliposti Agosti 14 na hakuna alichoandika. Lakini ukisoma baadhi ya comment hapo unaona watu wanamtakia kila la heri na vitu vingine kama hizo. Lakini pia nimepita kwenye page ya Yanga. Tunafahamu hawa ni watani zao wa jadi ambao nadhani inawezekana ndio chanzo cha kocha kufukuzwa. Wao wameandika nini? Wao kwenye page ya Yanga wamemposti kocha wao Gael Miguel Gamondi, Mwargentina huyu. Afu akaandika master ni mmoja tu, Miguel Gamondi. Na hii post imepostiwa na wao ndani ya muda mchache tu baada ya hii taarifa ya Simba kutoka. Ukienda kwenye sehemu ya comment hapa ameandika kama kuna mahali nilisema Gamondi atafukuzwa kabla ya Krismasi basi mnisamee, nilikuwa nimekosea, nilikuwa namaanisha Robertinho. Alafu kuna mwingine ameandika anaitwa Dolota, ameandika hakunaga kocha anayefuga nywele kama dalali wa maua, kocha wote wana vipara. Yaani wanataka kocha mpya ambadilishe chama awe Pacome na Onana awe Maxi. Alafu comment ni nyingi sana, bora Nabi, lakini huyu kazi ipo. Dhambi za Gamondi aondoke nazo Robert. Kitendawili walikuwa wanamuita kiboko ya Yanga, alafu amefukuzwa kazi sababu ya Yanga. Je, huyo ni nani? Unadhani Yanga ndio chanzo cha kocha Robertinho kufukuzwa pale Simba? Na unadhani ni kocha yupi sahihi ambaye unaona akiletwa pale Simba atakuwa ni ameziba ama ametakuwa amefanya jambo zuri ama ataibadilisha Simba ilipo? Kwa sababu ukiangalia tangia Huu ni msimu sasa unaelekea watatu, Simba wanaendelea kulikosa hili kombe la ligi kuu. Huu msimu ukikamilika utakuwa ni msimu wa tatu. Tunafahamu changamoto imekuwa ni kilio kile kile. Unadhani Simba tatizo ni nini? Tatizo ni wachezaji ama tatizo ni makocha? Hebu niambie katika sehemu ya comment, pia utakuwa umetisha ile kinoma noma. Rais wa heshima wa klabu ya Simba ambaye ni Mo Dewji, yeye hakuna alichokiandika. Amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye amekuwa akitweet sana mambo mengi sana pale ambapo kunatokea labda timu kufungwa kufanyaje, hakuna alichokiandika. Yeye amekaa zake tu kimya. Kwa nimejaribu kuangalia hata sehemu ya Insta story yake kama ameandika kitu chochote, hakuna alichokifanya ama kukizungumzia kuhusiana na matokeo ama kufukuzwa kwa kocha. Hebu niambie naye katika sehemu ya comment, uniambie una maoni gani kwenye hili hapa. Hii ni Choice Sports. Usisahau kusubscribe na kulike na comment. I'm out.